Our churches. The power of praise it overturn our what? Our situations. Our situations lazima iwe overturn in our churches. And that is why we are launching praise and worship yenye iko na explosion. Yenye tukisimama hapa mbele, si mumesikia? Tukisimama hapa mbele, uwepo wa Bwana inashuka, vitu inabadilika, anga inabadilika, uwepo wa Bwana inabadilisha hali yetu, na hiyo ndio tumekuja kufanya mahala hapa, Deliverance Church Daraja
Mbili.
Number one, when you praise, when praises rises, confusion breaks. Wakati praises inainuka, confusion lazima iende, haitasimama. Number two, when praises are raised, people stand divinely to be seen by the power of the Lord. The power of the Lord is being seen wakati ambayo tuna erect the praises. Number two, bila kupoteza wakati. Number two, God does not hear praises, He dwells inside them. In the book of Psalms 22 verses 2, the Bible says He dwells in the praises of his people.
Oh, yes.
Akai tu, adwell tu, anakuja anaishi pale. Number what? Number three. Number three. Praises turns battles into divine victory. Every battle yenye imekuwa kwa maisha yako, when you praise, erokamano omiyo yudo nying manye. Aha! Inaleta nini? Victories. Chochote akijaribu kuleta mzaa pale, wakati unaweka praise, vitu lazima ifanye nini? Ibadilike. Ninasema nini? Praise turns battles into what? Divine victory. Second Chronicles 20:22. The Bible says, as they began to sing, walipoanza kuimba, Second Chronicles 20:22, as they began to sing and praise God, the Lord set an ambush for the army from the Ammon, Moab, Mount Seir, who had come to attack Judah. The enemy was defeated. When you begin to sing, kama walikuja na uchawi yote, lazima zianguke. Kama walikuja na nia mbaya, ati sasa I am dedicating my house, wanakuja pale na tumeweka praise kama hii, haitasimama. Lazima zikuwe defeated. One day, mtu alikuja kudedicate nyumba, wakaenda pale. Walipoenda, kumbe kuna watu wenye wako na kenyoriro. Kenyoriro ni nini? Maroho chafu. Watu wa maroho chafu. Kidogo tu mchungaji akaanza kusikia. I thank God kwa sababu alikuwa discerning pastor. Akaanza kusema nasikia hali ya anga pahali hapa, sio hali. Kwa hivyo nataka praise and worship anza kuimba. Wakaanza kuimba. Hey. Worship gani utaimba? Wakaanza kuinua mkono juu. Wakaanza kuworship. Wakaanza kuworship. Wale wote, mchawi hawezi withstand praises of the Lord. Wakaanza kufanya nini? Kufreeze. Wakashrink. Wakaanza kusema kae wakidagomera, kae waseto, kae they are killing us. Akaanza kufanya fanya hivi. Mtu anamuuliza ango, kwani nini bana eh? Akasema nasikia ni tumbo, nasikia kwenda kwa toilet, nasikia kuendesha, nasikia kufanya nini. Mission yake ikakuwa cancel. Alifikiria anaenda kumumaliza ati asiingie kwa ile nyumba, ati anawezaje kunishinda kwa sababu mimi sijajenga, yeye atajengaje? Leo kuna mtu mara hapa.
When you praise in authority, you authorize your freedom. Unaanza kuleta freedom yako chini. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaanza kusema kwamba ni mimi ndio nasimama mahala hapa. Hakuna any authority inasimama mahala hapa. Wakati una praise, unatangaza kwamba the only authority that stand here. Wakati praise walikuwa wakiimba mahala hapa, kila kitu ilikuwa stand still. Ukisikia sema shangwe na vigelegele. Ndiposa unasikia kwamba waliambiwa zunguka kwa nyuta ya Yeriko mara ngapi? Alafu mfanye nini? Au mashetani wanaogopa ukianza kushangilia. So ukiwa pale, ili that authority ionekane kwako, weka praise. Ile authority unasikia kwamba the presence of the Lord inashuka wakati tuna engage nini? The praises. Ukiwa pale weka tu. Ukiona Jaduong' ameanza kukasirika, wacha kuweka vitu mingi. Sema tu Nyasaye nyalo timona. Ero. Yawa. Timane. Hey. Kugusa Jaduong'. Akigusa Jaduong' vitu inaanza kubadilika. Unasikia watu wanasema, ah, hata sikuwa na nia mbaya, kwa sababu the authority ya mbingu imefanya nini? Imeshuka na ikakutendea vile inatakikana. The power of praise. Namba ngapi? Namba ngapi? Tuende haraka haraka. Number 5. Enemy speaks fear, but praise speaks victory and breakthroughs. Enemy analeta fear, ana speak fear over your life, lakini praise ina speak nini? Victory and breakthroughs. Every time you engage the power of praise, victory inakuja, breakthrough inakuja. Kuna vitu imesimama kwa maisha yako leo, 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 leo. Tuko mahali hapa as the praise and worship ministers. How I pray that in the name of the Lord Jesus Christ, there is no distance in the spirit. If it is Ugenya, if it is where, Magasembo, if it is Maseno, if it is where, name them, all those places, there is going to be breakthrough in the name of. Kama unaamini na mimi, mwambie mwenzako hapa leo nimepata, na ni kweli kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema nini? Nimesema nini? Nimesema nini? Hiyo point nimesema nini? Enemy speak fear, but praise speaks victory and breakthrough. Every time kama kuna vitu vinaendelea kwa maisha yako, anza kuweka praise. Anza kuweka praise. Imba kwa hiyo boma. Imba kwa hiyo boma. Tukuza Mungu kwa hiyo boma. Katika hiyo hali yako, tukuza Mungu. Angalia Ana. Ana aliimba. Ana alikuwa anaimba. Akaimba kabisa akikuwa pale. Alikuwa anaimba ile yenye unasikia yenye tumeimba mpaka tukaingia deeper. Kufika pale, mtumishi anamwambia, what is happening with your life? Umelewa saa hii. Kumbe alikuwa rabakosa bayantararara. Ameimba mpaka ameingia kwa ndimi. Lazima hali yake ibadilike. Lazima apate the covenant child that she desires.
Hallelujah.
Hata mwenyewe Bishop Eli alimwambia vizuri sana, kwani umelewa saa hii? Akamwambia, hapana, my man, man of God, I am not drunk at this moment. How I pray that in the name of the Lord Jesus Christ, the praise that we're going to sing, the worship that we're going to sing, may change your situation in the name of Jesus Christ. May elevate you in the name of Jesus Christ. May change things in your life in the name of the Lord Jesus Christ. Umelia ya kutosha. Leo machozi inaisha na hapa. Nataka uinue tu mkono yako juu na umwambie Bwana leo, kawuono Nyasaye, amani, adwari, resa. Na kweli kabisa atakuonekania. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie niko mahali hapa kama mtoto wako. Nimekuwa nikitembea tembea, lakini kwa sababu ya hii praise inaimbwa mahali hapa, vile umesema you dwell in the praises of your people. Lord, dwell in my praise tonight. Tumeambiwa na mwimbaji mahali hapa ya kwamba saa zingine mtu anakuona vile unaimba. You don't know my story. You don't know my problems. You don't know why I am singing to the Lord. Ndio nasema just way yawa, niache tu. Niache tu. Kwa sababu najua wakati itakuja na ni leo. Wakati wangu wa kutoa nini? Ushuhuda. Watu wamekuwa wakitoa ushuhuda. Wakati wako wa ushuhuda ni leo. Na utatoka leo kama maisha yako iko sawia. Nimesema nini? Depression, problems, life issues dies in the praise. Kama umekuanga na depression, kama umekuanga na nini?
Depression, kama umekuwa na problem, kama umekuwa na life issues, it dies in the praises. Isaiah 61 verses 3. It replaces heaviness with joy. It replaces what? Heaviness with joy. Kama ulikuja na uzito, leo nataka ujimwage mbele ya Bwana, na tayari tumefanya hivyo. Unajimwaga na kujimwambia kwamba Lord, replace this heaviness with what? With your joy. I need your joy tonight in the name of the Lord Jesus Christ. It removes oppression. Inatoa oppression. That is what the praise does. It removes oppression upon our lives. Na tunaanza kuwa set free. Tunakuwa clothed na what? Na joy. In the name of the Lord Jesus Christ. I remember one day, mimi mwenyewe ushuhuda yangu. One day nilienda kwa hospitali nikaambiwa umeanza kuwa na inaitwaje? Pressure. Uko na pressure na iko juu sana. Nikaambiwa anza kumeza dawa. Na unajua pressure you cannot panda the mlimas. Si mnajua hivyo? And then pressure haitaki vitu mingi ya kukumbuka. Nikasema, hey, pressure, apenji, ulipitia wapi na ulitoka wapi? Na nikachukua nikaingia kwa room yangu bedroom. Ni ile kioo, hiyo kioo yenye iko pale. Nikachiona, alafu nikasema bas, hey, leo ni leo. Leo ni leo. Nikafinya music hivi. So wanasemanga mtu wa pressure asiimbe sana, asirukeruke. And that's why unaonanga mimi naruka, kwa sababu ninajua pale Mungu amenitoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikaeka kioo, ikaanza kuimba praise. Ha! Kuruka niliruka kama Masai. Nikaenda, nito sasa miaka zimeenda. Nikaenda, nikaruka, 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 nikachukua, niko na hiyo mashine ya kupima pressure. Nikaenda nikachukua. Sio nilikuwa na sikuwa tena niko na doubt. Nikachukua hiyo mashine ya pressure, nikaeka. Nikafinya, nikaangalia, ikaenda 85. Na ilikuwa 110, 85. Nikaambia tena twende, bado ingine. Bado ingine, twende tena. Rudi mpaka 70 huko. Nikaenda, nikacheza tena, nikacheza, nikacheza. Ninasema praises ina remove life issues in the name of the Lord Jesus Christ. Praise tonight. Kama uko na life issues, sema leo nita praise katika jina la Yesu Kristo. Umeambiwa ati uko na ukimwi na utakula dawa mpaka nilishe. Leo nataka uimbe na uongeleshe. Hey, chukua kioo, angalia kama mimi na uanze kucheza. Wakati praise haina tulika, anza kucheza. Mieni Nyasaye omera awacho nango mieni Nyasaye. Dance kabisa na mwambie Mungu ya kwamba haiwezekani. Haiwezekani. The family of pastor, yeye ndiye amelaunch hii. Amekuanga mwimbaji for many years. Yeye hapa ni huyu mchungaji huyu. Reverend Petty, Kambogi Deliverance Church. Wamekuwa watoto wao wote ni waimbaji. Ni huyo Faith, nikisema Faith weka mkono juu. Alafu Pene. Roda. Alafu Praise. Alafu Roni. Hao wote si mnaona wanafanya huduma. Wanafanya huduma. Huyu kuna siku alikuwa attacked, anafanya Nairobi. Anafanya Nairobi. Na issue yake hata akikwambia ushuhuda vile ilifanyika, hata mimi naulizanga Peti, ni kweli? Ni kweli ama ni uongo? Kupata accident alafu gari ilikupitia juu. Sio ilikuwa death sentence. But nilipotuma msichana pale, aliniambia Faith mgani? Faith anaimba, anaomba. Ako Rimayante Rebosaya. Anaomba mahala pale.
Kwa emergency.
Na kwa emergency anaimba, anaomba mahala pale. Akawekewa ile kitu akaambiwa ya kwamba ni kama atakuwa paralyzed, atakaa. Nakumbuka this lady ako na faith. Na it is through praise. Akaniambia mama, hii kitu nilienda nikaambiwa mlienda Eldoret mara ngapi? Ati hii kitu ilikuwa inatakikana enda afanyiwe surgery. And then we have the mother of faith. Na akasema iwezekane. Na praise, out of praise, saa hii ndio huyo. Kenye shetani alikuwa anataka kufanya, it was cancelled in the name of the Lord Jesus Christ. This boy ni mwimbaji, najua atatuimbia mahala hapa. Unaona tena? Because there is greatness in the life of this boy. Atakuwa mwimbaji mkubwa sana huyu kijana. In fact atakuwa manager wa uimbaji. Na kwa sababu shetani anajua, nilikuwa na preach kanisani nikisema ya kwamba the reason as to why even Moses was attacked, It is because waliona the greatness. Kani mtoto mdogo, a boy, just a boy. How can Pharaoh the king declare ya kwamba all the boys of 8 years wakuwe killed? Kwa nini? Kama hakuona greatness kwa Moses, aliona Moses as a deliverer. The devil has seen this boy as a deliverer. He has seen this boy as a mighty boy. Ndio anajaribu kumwattack ati kwa kinini tu kwa shule. Ilikuwa shule. Ndiye akafinywa tu, ndio hii, ndio anatembea na hii. Na mtasikia akiwabariki saa hii. This boy can sing mpaka unasikia tu, hey, yawa. Na today through the singing, na hiyo ndio tunataka kwa kanisa yetu. We have not just come here to show off. No, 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 no. We have not come here to show how much we know how to sing. No, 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 no. We've come here to pull down the presence of the Lord, where things in our churches must change, where we praise until we feel ya kwamba today someone was in out of our praises, out of our worship, in the name of the Lord Jesus Christ. Ninapomalizia, ninasema nini? Ninasema nini? Complaints, delay of destinies are put down wakati praises are accelerated. Psalm 67 verses 5 to 5. Praises open increase. It shifts season. It attracts divine acceleration. Psalm 67 verses 5 to 6. Praises opens what? Increase. It shifts what? Season. It attracts what? Divine acceleration. That is what praise does. Kama kuna vitu yenye imekuwa ikikusumbua kwa maisha today na imedelay kwa maisha today, engage in the praises. Just engage in praises. Leta hiyo problems hapa leo. Usilete hapa na useme ya kwamba wewe, I am speaking to you, listen to me, you delayed me for long, but this day I am singing upon you. Hey, leo ninakukalia hivi na ninanena na nikisema ya kwamba leo lazima utii na usikie neno la Bwana. Let us all stand up. Lift up your hands as we sing one worship. I just want you to tell God tonight, I want praises that will touch and pull your presence down in my life. Let it be personal. Let it be personal. Let it be personal. Let it be personal. Just tell him, Lord, I want praises that will change situations in my life. And today, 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 I am beginning it in the name of the Lord Jesus Christ. My season, Jehovah, to sing and to pull your presence until everything about my life changes is today in the name of the Lord Jesus Christ. I am not going to leave this place until you bless me, Lord. Until you bless me. Until you bless me, King of Kings. Inua tu mkono yako juu. Inua tu mkono yako juu. Bwana, naomba kubarikiwa nawe, sitoki hapa usiponibariki. Bwana, naomba kubarikiwa nawe, sitoki hapa usiponibariki.
Baba naomba,
Baba, Word. And now I pray that in the name of the Lord Jesus Christ, in our churches, Lord, let our praises rise so that we may feel your presence and your power upon our lives in the name of the Lord Jesus Christ. As we've heard your word, Jehovah, we declare that we are blessed of you. I thank you, mighty God, because of our giving tonight. How I pray that in the name of the Lord Jesus Christ, even as we give, it is part of our praise, it is just part of worshiping you. Thank you, mighty Father, because you're going to bless us in a mighty way. Thank you because of the part that is Jehovah remaining. We pray that you may bless us, Jehovah, and elevate us from one glory to another. In the name of the Lord Jesus Christ, we pray and believe. Somebody shout amen. Before we give, with every eye closed, you are there and you have not given your life to Jesus. Huko mahala pale.